Godana, MCA ya Marsabit Central Ward. Nataka kuambia pole jamaa na marafiki ya marehemu Munga, na nataka kuwaeleza Marsabit Central Ward is a free crime area. Tulikuwa na changamoto zamani, watu walikuwa wanapigwa risasi town, hiyo imeisha. Na nataka kuhakikisha wandugu yetu ya muungano, watu ya down country, Marsabit ni kama Kenya ingine. Mtu ako na uhuru ya kufanya biashara yake, ako na uhuru ya kuishi Marsabit, na hakuna mtu atatishia jamii ya down country. Na tafadhali, kama kuna changamoto inatokea, tumekaa na county commissioner, OCPD, DCI, watu ya NIS na viongozi wenu wote, kiongozwa na Mwirigi na kina Eric, na tumekubaliana mhalifu ameshikwa hapo katika kituo cha polisi ya Marsabit Police Station. Tunataka mashahidi waandike statement, hatua ya kiserikali ichukuliwe kwa huyo mhalifu. Sheria ya Kenya inasema ukiua mtu lazima unafungwa. So yale jambo tunaomba nyinyi, tunataka yule mtu alikuwa huko karibu atuandikie statement ili tuweze kuweza kumsaidia marehemu, na pia tusaidiane vile tunaweza kumsaidia na kumzika marehemu Munga. Na niko na wenzangu hapa, Mheshimiwa Sadia, niko na mwenzangu hapa Mheshimiwa Karare, jirani yangu MCA Karare. Pia hao waongee, wawape pole jamaa na marafiki wote, tafadhali poleni sana. Na kitendo kama hicho hatutakubali Marsabit, na hatutakubali Marsabit Central Ward. Na tunataka kushukuru idara ya polisi vile walichukua hatua haraka na kushika hiyo mhalifu. Na kuna jambo tumesikia, hawa wahalifu hawakukuwa mmoja peke yake, walikuwa wengi. Naomba OCS, OCPD, DCI mfuatilie hawa wakora waweze kupatikana haraka iwezekanavyo, ili waweze kuchukuliwa hatua ya kisheria. So nawapa pole, narudi tena nasema nawapa pole. Msifanye vurugu, sisi ni watu ya amani, tunaishi kabila 14 katika ward ya Central Ward. Na nataka kuhakikishia nyinyi kama diwani wenu, kama MCA, niko na nyinyi kwa hali na mali. Msikuwe na wasiwasi, sheria ichukue mkondo yake, huyo mhalifu aweze kuchukuliwa hatua. Tuko na viongozi wenu wote, tumekubaliana at least na kitendo kama hiyo ikitendeka, tafadhali mko na simu yangu, mko na simu ya OCPD, ya OCS, mupige simu mara moja ili ujinga kama hiyo iishe hapa, na hatutakubali. Ni hayo tu kama.